Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Tupo katika mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Aisha Sururu Foundation. Mbele yangu tuko na mshindi wa kwanza katika juzuu 30. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunapenda ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea mkoa gani?
Kwa majina naitwa Qasim Ayub Salim, natokea hapa hapa Dar es Salaam.
Kasim Ayubu. Haya ni mashindano yako ngapi kushiriki?
Haya ni mashindano takriban 4.
Mashindano takriban 4. Je, uliwahi kushika nafasi kama ulioshika leo?
Nimezungumzia kwa idadi ya mashindano ambayo nishawahi kushiriki.
Idadi ama kuna shindano ambalo uliwahi kufika wadhifa ambao umefika sasa hivi?
Naam.
Changamoto zipi hasa unapitia katika mashindano kama haya ya Qur'an?
Changamoto ni kuwa mtu unatakiwa uwe makini muda wote wakati unashiriki na wakati unashindana, kwa sababu ni mashindano magumu na wasomaji wengi ni mabingwa.
Okay. Sasa ndugu yetu, tumeona umepewa kitita cha fedha, una mpango gani nazo mpaka sasa hivi ama bado hujazipangia chochote?
Mipango bado haijakuwa, hatujaipangilia vizuri, lakini naamini tutaifanyia ama tutaitumia vizuri tu pesa ambayo nimeipata.
Basi insha Allah Mwenyezi Mungu akuongoze katika kuzitumia hizo pesa ambazo umepata leo. Pia tunapenda uwashauri neno moja watu ambao hawasomi Qur'ani, watu ambao wanasoma Qur'ani ila kwa uchache.
Ndio. Tunawashauri vijana ambao labda hawajaingia katika kuhifadhi Qur'an na kuisoma, au wale ambao wanafanya uzembe katika kuisoma, tunawashauri kwamba wasifanye uzembe, na ambao hawajawahi kuingia waingie, waisome Qur'ani na wahifadhi, kwa sababu ndio mwongozo ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea.
Naam.
Yatupasa tuufanye, tuusome, tuujue na tuufanyie kazi.
Basi mpaka kufikia hapa tunasema hatuna la zaidi. Kikubwa tunakupa pongezi kwa kuwa mshindi wa kwanza. Mwenyezi Mungu akuongoze katika safari yako uko mbeleni.
Amina kwa sote.
Shukran, shukran.